Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 5 aya 13 hadi 16. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibiwa itatiwa nini hata ikoree? Haifai tena kabisa, ila hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo waangaze wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika azimisho la Misa Takatifu, ambapo leo Mama Kanisa anafanya Dominika ya 5 ya mwaka A wa Kanisa. Ujumbe ambao tunaupata leo, Yesu anatukwambia kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kama nilivyokwisha kusema katika utangulizi, Mama Kanisa anatualika kutafakari kwa makini thamani ya kila mmoja na vipawa vyake na karama zake ili kuweza kuifanya dunia ipendeze. Chumvi ni ishara ya upendo, ambao upendo tulionao ufanye dunia iweze kuwa nzuri. Nuru ni upendo pia, ambao kama tukipendana, tukithaminiana, dunia itakuwa nzuri, na ile nuru ambayo Yesu anaitaka, ule ulimwengu ambao Kristo anautaka, tutaweza kuufanya. Wapendwa katika Kristo, somo la kwanza inatoka kutoka kwa Nabii Isaya. Nabii Isaya ni mmoja kati ya manabii wakubwa. Alichaguliwa na Mungu akiwa na miaka 25. Mathayo sura ya 5 aya 13 hadi 16. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibiwa itatiwa nini hata ikoree? Haifai tena kabisa, ila hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo waangaze wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana.
Wapendwa katika Kristo, karibuni katika azimisho la Misa Takatifu ambapo leo Mama Kanisa anafanya Dominika ya tano ya mwaka A wa Kanisa. Ujumbe ambao tunaupata leo, Yesu anatuambia kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kama nilivyokwisha kusema katika utangulizi, Mama Kanisa anatualika kutafakari kwa makini thamani ya kila mmoja na vipawa vyake na karama zake ili kuweza kuifanya dunia ipendeze. Chumvi ni ishara ya upendo, ambao upendo tulionao ufanye dunia iweze kuwa nzuri. Nuru ni upendo pia, ambao kama tukipendana, tukithaminiana, dunia itakuwa nzuri, na ile nuru ambayo Yesu anaitaka, ule ulimwengu ambao Kristo anautaka, tutaweza kuufanya. Wapendwa katika Kristo, somo la kwanza inatoka kutoka kwa Nabii Isaya. Nabii Isaya ni mmoja kati ya manabii wakubwa. Alichaguliwa na Mungu akiwa na miaka 25 aweze kuitangaza habari njema ya wokovu kwa wana wa Israeli. Na alifanya utume wake wakati wa wafalme Ahazi na Hezekia. Ni kati ya miaka 736 hadi 700. Kulikuwa kuna shida nyingi. Mungu akamtuma Isaya aende kuambia wana wa Israeli. Ndivyo anavyotuambia sisi leo. Na katika kitabu cha Nabii Isaya kimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza inahusu maisha ya toba na utakatifu, ni sura ya kwanza hadi sura ya 39. Kitabu cha pili kinazungumza sana maisha ya wana wa Israeli wakiwa utumwani wa Babeli, wakiwa katika mateka, wanateswa na kutumikishwa. Ni sura ya 40 mpaka 55. Na kitabu cha tatu ni sura 56 hadi 66. Katika sura hiyo wana wa Israeli wanarudi kutoka utumwani, matumaini mapya yanakuja. Ndiyo ambacho leo tunatafakari kwa pamoja. Nabii Isaya anawaambia wana wa Israeli, kwa kuwa tumerudi, tulikuwa katika saumu iliyo ngumu, tulikuwa katika funga utumwani Babeli, sasa tuweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Anawakumbusha wana wa Israeli kuwasaidia wenye shida mbalimbali, walio uchi, walio njaa, waliotengwa, na pia kulikuwa kuna baadhi ambao walikuwa bado utumwani. Ndivyo Nabii Isaya anatualika na sisi leo, kila mmoja wetu aweze kutafakari kwa makini. Je, tunawasaidia wenye shida? Tunawavika walio uchi? Tunawapa chakula wenye njaa? Au ndio kazi yetu kuwasema, kuwanyoshea mikono? Hivyo Nabii Isaya anatualika kwamba maisha yetu yajikite katika kutenda mema kwa wengine, kuona shida za wengine, kuwa na jicho la kimungu, kuona kwamba huyu ni mhitaji, anahitaji neno langu, anahitaji nguo, anahitaji chakula. Kwa kufanya hivyo, Nabii Isaya ndo anasema kwamba saumu yenu itakuwa yenye baraka na itakuwa yenye fanaka kubwa kwa wana wa Israeli. Ndivyo na sisi leo tunaalikwa. Nabii Isaya anatuambia kila mmoja wetu, funga yetu na kusali kwetu kuwe na jicho la pili la kuwaona wenye shida, walio uchi, waliotengwa. Tujiulize kila mmoja, Ni nani yuko uchi? Inawezekana ni mtu ambaye hafiki katika jumuiya, hafiki kanisani, huyo amejitenga na yuko uchi mbele za Mungu. Labda ni mtu ambaye hapendi kusikiliza neno la Mungu. Nabii Isaya anatualika twende tukamhubirie habari njema. Hivyo wapendwa katika Kristo, Nabii Isaya anatualika funga yetu na sali yetu iambatane na kuwasaidia wenye shida, ndipo Bwana atatubariki na nuru yake itawaangaza watu wote. Hivyo tumwombe Mungu daima atuonyeshe watu wenye shida tuweze kuwasaidia ili tuweze kutimiza matakwa ya Injili na matakwa ya neno la Mungu ambaye anasema kwamba nalikuwa uchi ukanivika, nalikuwa kifungoni ukaja kuniona. Pia tuoneshe uzuri wa Mungu wa kuwatunza wenzetu, na pia tumwombe Mungu atutolee ule mkono wa birika katika maisha yetu ya kila siku. Mkono wa birika maana yake ni choyo. Tuna vipaji vingi na vipawa vingi, tukivitumia utukufu wa Mungu utatuangazia, nuru yake tutaiona. Hivyo niwaalike sote kama Nabii Isaya anavyosema, funga yenu na sali yenu iwe katika kuwasaidia wenye shida. Wapendwa katika Kristo, katika Injili takatifu Mathayo anaendeleza kazi iliyopita. Jumapili iliyopita tulizungumza kuhusu heri ambazo Yesu alizitoa akiwa mlimani. Heri wenye moyo safi, heri wenye upole na kadhalika. Leo anatupa mfano yakinifu, mfano wa chumvi na nuru. Na katika mfano wa chumvi na nuru, wainjili wote wameweza kuandika kuhusiana na chumvi na nuru. Inamaanisha nini? Kwamba ni kitu cha thamani sana. Na katika wana wa Israeli chumvi na nuru vilikuwa ni vitu muhimu sana. Tutakuja kuona na kutafakari kwa pamoja. Lakini tumuone kwanza Marko katika sura yake ya 9 aya ya 50 anasema nini? Chumvi ni njema, lakini ikiwa si chumvi mtatia nini hata ikoree? Upendo ni mzuri sana, lakini ukiwa si upendo ni ghadhabu na laana. Tukisoma pia Mwinjili Luka sura 14 aya 34 mpaka 35, chema lakini ikiharibiwa itiwe nini ikolee? Haifai kitu, itatupwa. Tukija Injili ya Yohane sura ya 8 aya 12 na pia sura ya 9 aya 5 zinasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye aifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Wapendwa katika Kristo, kwa wana wa Israeli chumvi ilikuwa na thamani kubwa sana, ilikuwa na umuhimu mkubwa sana. Ndio maana Nabii Elisha alitumia chumvi kuchanganya na maji kuondoa laana na mapooza katika familia. Tutafakari kidogo kazi ya chumvi. Wanasayansi wameandika kwamba kuna kazi zaidi ya 25 za chumvi, lakini mimi najikita kuhusiana na maandiko matakatifu na pia kuhusiana na maisha ya kawaida. Chumvi huleta ladha katika chakula. Tukiweka chumvi vizuri tunapata ladha. Chumvi husaidia kuhifadhi vyakula na kusindika. Kila mmoja anajua kazi ya chumvi kwamba inasaidia kusindika vyakula, kwamba unawezekana Ukaandaa nyama yako ukapaka chumvi, ukaianika, ikatunzika zaidi hata ya miezi 6 au mwaka. Chumvi husaidia kutibu magonjwa mbalimbali, tunajua, na majeraha mbalimbali. Ndio maana kama nilivyosema, Nabii Elisha alichanganya chumvi na maji kuondoa mapooza na laana kwa wana wa Israeli. Tuone kazi ya mwanga. Mwanga nao una kazi kubwa sana. Hata saizi hapa kungekuwa giza tusingeweza kuonana. Ndio maana TANESCO wanasema katika nembo yao, tunayaangaza maisha yenu. Manake kazi ya nuru ni kuweza kuangaza tuweze kuona vizuri. Nuru husaidia kukua kwa binadamu na mimea. Wanasayansi wanajua na kila mmoja anajua. Ukitaka kutofautisha kati ya mmea ambao uko kwenye mwanga na mmea ambao uko kwenye mwanga, utaona ulioko kwenye mwanga utashamiri. Ndivyo na sisi tukiwa katika nuru tutashamiri vizuri, tutang'aa, uzuri wa Mungu utaonekana. Mwanga huondoa shinikizo la damu na mawazo. Wanasayansi wanajua na matabibu wanajua kwa nini mwanga unasaidia kuondoa shinikizo la damu na mawazo. Mtu aliyoko katika giza anakuwa na mawazo mengi. Katika giza totoro mtu anakuwa na hofu, lakini tukiwa katika mwanga tunakuwa huru, tunaepukana na shinikizo la damu na kadhalika. Pia mwanga huhifadhi vyakula. Tunaanika vyakula vinakauka, kupitia mwanga huo tunavihifadhi visiweze kuharibika. Hivyo wapendwa katika Kristo, ndio maana leo Kristo anatumia mfano wa chumvi na mwanga. Kwa nini atumie mifano hii? Maana yake chumvi ya dunia, maana yake ni kuyafanya maisha yetu na maisha wengine yaweze kuwa na ladha, upendo, yaweze kuvutia, yaweze kuwa na furaha, yaweze kuwa na msamaha, yalete faraja kwa watu. Hivyo kama chumvi inavyoweza kutunza vyakula, kuleta ladha, na sisi pia tutunze utu na thamani ya wengine, tuweze kuponya majeraha ya wengine kwa maneno yetu, kwa vipawa vyetu, kwa karama zetu. Wapendwa katika Kristo, tuwe nuru ili wengine wamuone Kristo katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika jumuiya zetu, na katika familia zetu, na katika kanisa letu. Tunapokuwa nuru, wengine wanaona uzuri wa Mungu, wanamuona Kristo vyema. Tukiwa giza, hawawezi kumuona Kristo. Daima taa ikiwa juu hufanya wengine watembee bila hofu, bila mashaka. Hivyo vipaji na karama zetu zitumike katika kuleta na kuendeleza uzuri wa kanisa, uzuri wa taifa letu, uzuri wa familia zetu. Hivyo ni mara ngapi taa na chumvi tuliopewa na Kristo hupotea na kupoteza thamani ya wengine? Tujiulize kila mmoja, kwa ubatizo wetu sisi tunakuwa ni nabii, kuhani na mfalme. Tunashiriki zile kazi tatu. Lakini je, sisi ni kweli tumekuwa nabii Isaya?
ambaye saumu yetu na funga yetu ni kuwasaidia wengine? Je, tunaona uzuri na thamani ya kila mmoja wetu katika maisha yetu, katika jumuiya zetu na katika kazi zetu? Hatujachelewa, wakati ni sasa. Tuyafanye maisha yetu yaweze kuwa nuru ya ulimwengu. Tuyafanye maisha yetu yaweze kuwa chumvi ya dunia. Katika nchi moja ya Uajemi, katika kijiji kimoja, wao walikuwa wamebahatika sana. Walikuwa na taa nzuri sana, ambayo hiyo taa walikuwa wakienda na kuitazama au kuiongelesha, ilikuwa inaleta baraka, inaleta furaha. Na pia walikuwa wamebarikiwa na migodi mingi sana ya chumvi. Chumvi ile ilikuwa inaponyesha kila aina ya magonjwa, lakini wao hawakutumia na waliidharau. Lakini siku moja wanakijiji kingine walikuja, akaona thamani ya taa, wakaona thamani ya chumvi, wakaweza kuitumia, wakapata baraka na fanaka tele. Inawezekana hata sisi wa Kristo hatujui thamani ya taa ya milele ile pale ambayo inaashiria Ekaristi Takatifu. Hatuoni thamani ya kwenda kuabudu kwa Yesu Ekaristi, lakini wapo wengine wanakuja wanakaa masaa mawili kwa Yesu Ekaristi, wanaongea na Yesu, wanazungumza na Yesu, wanapata baraka, fanaka tele. Chumvi hii kwetu sisi ni sakramenti mbalimbali. Tumebatizwa sawa, tumepata kipaimara sawa, lakini tuna Ekaristi Takatifu. Je, tunaipokea Ekaristi katika uchaji, kwa uchaji mkubwa? Je, tunatumia sakramenti ya maungamo vyema ili ituponye na magonjwa yetu, ituponye na laana zetu? Je, tunatumiaje maji ya baraka ambayo asili yake ni kwa Nabii Elisha kuzuia mapoza na shida mbalimbali? Hivyo wapendwa katika Kristo, tuungane na Mtume Paulo anayesema kwamba sikuja kuhubiri siri ya Mungu kwa ufasaha, bali kwa Roho wa kweli, Roho Mtakatifu. Wapendwa katika Kristo, tumuombe Mungu Mwenyezi atukumbushe kuwa sisi ni nuru ya ulimwengu, kuwa sisi ni chumvi ya dunia, ili tuweze kuifanya dunia iweze kuwa njema sana, tuweze kufanya ulimwengu unaopendeza, tuweze kuzifanya jumuiya zetu zipendeze, tuweze kufanya familia zetu ziwe za kufurahisha, zilete furaha na baraka. Tuweze kufanya kanisa letu liwe zuri kutokana na sakramenti zake, baraka zake, ili tusiwe kama wale ambao wapo gizani. Nimwalike kila mmoja wetu azidi kumwomba Mungu kwa vipaji na karama zake, azitumie vizuri ili tuweze kulifanya kanisa liweze kuwa zuri, familia zetu ziweze kuwa nzuri, na pia kanisa liweze kuwa jema na taifa letu liweze kunufaika kutokana na vipaji na karama tulizonazo. Tumsifu Yesu Kristo.